Usisahau kusubscribe.
Mimi sikubaliani na hilo. Sikubaliani na hilo. Hizo ni tamaa tu au jealousy za kuona mtu fulani anafanikisha mambo. Nimesikia hiyo issue ya huyo producer huyo. Huyo producer namjua huyo producer, lakini amekosea sana kwa sababu hatujai kusikia nyimbo kama hiyo kutoka kwake. We never heard about it. Hatujai kusikia pia hiyo beat imekuwa successful baada ya kumsikia Harmonize ametoa. So this kid huyo si Magix Enga, siku moja utajaa kwenye laini zetu, utakuja Bongo, utataka kujaa jaa, tutakunyoosha kwa sababu sisi, mimi huwezi kumharibia Harmonize alafu mimi kama Mtanzania nikakubali. Hata kama na jealousy vipi yani, katushusha, katuzalau, yani ni jealousy, yani unaona, yani mtoto mdogo, angalia wewe. Siwezi kuongea. Mzee, usimzungumzie mtoto mdogo, ana jealousy, anatuangusha, yani anataka kutushusha. Hizo ni propaganda na nishazielewa propaganda za Kikenya. Kwa sababu ameona ngoma imeshakuwa popular na inatoboa. So how many artists wa Tanzania wanatoboa Kenya? That's a problem. Wanataka kudondoshea mwanetu. Hatukubali. Ngoma hiyo sio ngoma ya Magix Enga wa nini. Magix Enga ni mtoto mdogo mwizi. Hata kama akifuta it doesn't help him. Sasa tumerealize kwamba yeye ni yeah. Kwa nini unatoa nyimbo? How much did you put into the song?
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.